Jehova Rafa wololo, Jehova ile wololo.
Msanii wa muziki wa injili hapa Tanzania, Rose Muhando ameendelea kupiga hatua katika kupeleka muziki wake kimataifa, safari yake akiwa amejipatia channel yake rasmi ya Vevo katika mtandao wa YouTube kama ilivyo kwa mastaa wengine wa muziki wa kimataifa. Kufuatia kupata channel hii, Rose anaweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kufikia hatua hii ambayo itasaidia kutangaza kazi zake za video katika ngazi ya kimataifa zaidi na hivyo kuwafikia watu wengi kiurahisi. Katika channel hii tayari Rose amekishaweka video ya kazi yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Wololo. Rose Muhando, chezea Rose wewe, all the best my lady.
Tawala, tawala Baba we, tawala maisha yetu, tawala Baba we, tawala nyumbani kwetu Baba, tawala Yesu we, tawala wachungaji wetu Baba, tawala Yesu we.
Karibu mukwano gwange, umenifanya nikupende milele.
Msanii wa muziki Dayna Nyange amewataka mashabiki na wapenzi wa kazi zake kuipokea vizuri kazi yake mpya kumalizia mwaka, kazi inayokwenda kwa jina la Mimi na Wewe, ikiwa na midundo iliyopikwa poa kabisa kutoka studio za One Love Effects. Dayna ambaye ameamua kutoa audio pamoja na video ya kazi hii kwa pamoja, amekuwa ni msanii mwingine ambaye ameamua kuchukua hatua kumvuta mwongoza video Adam Juma na kupiga kazi naye, ikiwa ni baada ya Adam kutangaza kuachana na mambo ya kutengeneza video za muziki. E-Newz inakupatia nafasi ya kutazama kwa kifupi tu kazi mpya na endelea kusikiliza East Africa Radio na kutazama EATV wakati wote ili kupata nafasi ya kusikia utamu kamili wa Mimi na Wewe yake Dayna aka the Moro Town Queen. Tunawakilisha mkoa wa Morogoro. Mpo Dayna, chezea.
Wapo nilowapa pendo wakanitenda vibaya, wabaya. Ni wewe wewe nikupendaye.
So and so wako ligi ndogo, niko ligi, wako ligi ndogo. So.
Rapa muziki kutoka nchini Kenya, Rabbit aka Kaka Sungura ametajwa kukubali majukumu ya kumtunza mtoto atakayezaliwa na aliyekuwa mpenzi wake hapo zamani Bibi Sage ambaye kwa sasa ana ujauzito wa miezi 6. Ripoti zinaweka wazi kuwa Rabbit na Sage walifikia uamuzi wa kutengana miezi kadhaa iliyopita baada ya mwanadada huyu kugundua kuwa rapa huyu yupo katika mahusiano mengine ya kimapenzi, na katika kipindi hicho ndipo swala zima la ujauzito lilipoibuka. Kwa sasa taarifa zinaweka wazi kuwa wazazi hao watarajiwa wameamua kumtunza kwa pamoja mtoto huyu atakayezaliwa, ambapo Rabbit atasimama kidete katika nafasi yake kama baba. E-Newz tumeamua kumvutia waya Rabbit ili atueleze ukweli juu ya swala hili, na hapa anasema.
Moja niliambia Kenyan journalist, unajua Kenyan bloggers wengi wao wanapayuka tu, hawajui wanasema nini, wengi wao wanapayuka. Sasa nilisema mambo yangu private, yani ya kinyumba, vile napika chakula nini, sitajaiongelea, unaelewa? So naweka private tu, sababu unajua pia si vizuri uanike nguo zako nje. Ndio nasema sasa since bloggers wameamua kupea watu information ambaye ni half truth, sasa tutaiacha tu hivyo. Mimi sitakangi kuacha watu waendelee kuongea. Gumzo pia ni vizuri saa zingine. Unajua sijakuwa na scandal tangu nianze mziki. Mtoto akikuja na ni wangu, mtaona ma profile picha wa nini kila mahali, mtasikia lyrics, writing yangu itachange, unaelewa? Mtajua tu. Lakini kwa sasa hata mimi mwenyewe nataka kusoma hao mabloggers, sijasikia wamesema nini, napigiwa tu masimu. Sasa ndio nasema mambo yangu private, yani inabaki tu hivyo, yani sitajaiongelea nini.
Naitwa Snura Mushi, ukipenda niite Snow Sexy. Naangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Chezea Snura wewe, chezea Nyarifa.
Yeah, it's me, Dominic Nyalifa. It's a Monday, Blue Monday. No, make it crazy, pink and lovely, colorful Monday. It's me, Dominic Nyalifa. Chezea. Kama kawaida sana wazima Z na Hala 5. Kuna brother hapa anasema it's me, Manuel Kakwaya from Sumbawanga. Hai kwa wote wanaopenda kucheki news, usimchezee Nyalifa, utaua mende kwa nyundo. Mmeanza. Kuna madashosti wawili hapo wanapendeza sana, amependeza watoto. Wanasema sisi tunapenda EATV together, tunawakilisha Desteria Ndunguru na Happiness Mwalongo kutoka Mbinga, eh? Ruvuma huko mko juu na wakubali sana. Kuna brother hapa yupo class anasemaje, naitwa Shadri Mawaya wa Mtamalindi na pa wanafunzi wote wa VETA Mtwara. Karibu sana kaka Dominic, mimi nitakuja huko Mtwara, eh? Nitarisheni mambo mazuri tu. Brother mwingine ni Msakata Kabumbu hapa anasema naitwa Rafael Nyanda na Pala 5 team ya Beach Boys ya Mwisenge Musoma pamoja na mashabiki wote. Ujumbe.
Jumbe, dawa ya ushindi ni mazoezi, mnatisha Msoma mjini hala. Thank you my brother katika video hala 5 yetu. Let's check it out. It's me Dominic. Kama kawaida basi ni Z moto ule ule mpaka mwakani.
We are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. We love to watch EATV. EATV is everything. Say hala. Hala! Tunawakilisha. Keep it up, man. Yeah. Yeah.
E-Newz.